Mwaka jana tulifanya ziara Korea na nilikuwa na kundi la wasanii walikuweko kule, na moja katika kitu walichoniambia, tuliwapeleka mafunzo, walipojua nipo wakaja kunisalimia. Moja katika kitu walichoniambia wakasema, mama, wenzetu wameendelea sana, yaani wana eneo lao ambao wanafanya recording, mambo yote, kila kitu kiko huko, ni studio kubwa ya kisasa na nini. Nikawasikiliza nikaambia, lakini mnajua kwamba chumi zetu pia ni tofauti. Korea wako juu, sisi tuko chini. Wakasema tunaelewa, lakini mtoto analia kwa mama yake. Nikawaambia sawa, nimewasikia. Sasa katika ziara ile tulifanikiwa kupata mkopo rahisi kabisa, riba yake ni 0.01. Ni kama tumepewa, chukueni pesa katumieni alafu mrudishe. $2.5 billion. Tukasema katika fungu hili lazima wasanii wafaidike hapa. Na ndio ile aliyesema waziri kwamba tunakwenda kujenga arena ya aina yake, studio kubwa na arena kwa ajili yenu wasanii wa aina zote.
MamaYukoKazini.